E bana, mambo vipi mdau, mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama kawaida yetu bana, sisi ni kutembelea na kutafuta matukio yanayotrend mtaani na kukusogezea karibu. Leo tupo na mama yetu Mama Hasani bana, baada ya kutokea vurugu nyingi hapo nyuma, kipigo, matusi, vitu vingi sana kuendelea hapo nyuma. Leo tumekuja kuongea naye. Leo tumekuja kupiga naye story bana. Maana baada ya hayo yote kumsibu aliombwa msamaha. Sasa tunataka kujua baada ya hayo misamaha ilivyokuja kuombwa, kauli yake yeye ni ipi? Mama, habari ya saizi?
Salama, kwema.
Kwema. Naona saizi umepoa sasa, saizi umekuwa mwepesi.
Ah, ndio hivyo nipo.
Baada ya kurusharusha juu, kupiga chini, kufanya hivi na vile, kidogo saizi umekuwa mpole.
Ah, mimi kawaida yangu upole. Nilifundishwa na mamangu na babangu kuwa mpole. Usishindane na walimwengu.
Kwamba wanasema mtoto bila fimbo haendi, kwamba na wewe tumekubadilisha umekuwa mtoto.
Wao wanajua wao waliofanya hayo. Kama wao ndo wananibadilisha kwa fimbo, nao ni bora.
Nasikia bila kipigo usingebadilika.
Ah, sasa nimebadilika nini? Si niko vile vile. Na yule mtoto mdogo vile mimi anaweza kunibadilisha? Ah, sio kweli.
Watu wanasema umebadilika na mtaa saizi unawasifia waliokutembezea kichapo, wanasema mama amebadilika saizi.
Sasa hicho kichapo kinahusiana nini na mambo ya kubadilika mtaa? Wewe nawe tatizo lako mbea. Yaani huo umbea wako nawe siku moja nitakufungisha mdomo.
Nasikia basi bana, lakini anyway, mwisho wa siku sisi tunaweza tukasema pole.
Haya, asante. Maana unafiki nao kipaji.
Sasa labda nikuulize, mshindi ni nani? Mshindi ni nani kati ya wewe na wao?
Kamwite Latifa tukae hapo tuulize wote mshike alikuwa nani.
Sasa mkikaa hapa tena si mtapigana?
Ah, ndio vizuri tuzichape tena, labda na zile za siku ile zitakuwa pati 2, hizi za leo pati 2.
Kwamba hujui yule anaitwa Mandonga mwanamke?
Ah, sasa ndio hivyo, kama ni mandonga kapigana mandonga wapate hela.
Angalia bana, asije ukashangaa na kwa mengine zaidi hapa. Tukaanza tena baada ya kusuluhisha tunauibua tena ugomvi mwingine.
Ah, yule mtoto mdogo tu kwangu.
Lakini Mama Hasani, tukirudi kwenye mada yetu kuu iliyotuleta hapa leo ni swala la msamaha. Umeombwa msamaha na wamekufuata. Mama mtu alikufuata, rafiki mtu amekufuata. Sasa tunataka kujua baada ya rafiki mtu tunamaanisha Mama Salama. Mama Salama ni mhusika mkuu kwenye ile tukio. Yeye ndio alikuwa, nadhani unamfahamu, na kwa jinsi alivyofanya matukio aliyotenda siku ile, yeye ni mhusika mkuu. Alikuja kuomba msamaha. Kwanza tuanzie hapo. Ulimwonaje alivyokuja nyumbani kwako?
Nilikuwa zangu nyumbani, nimekaa zangu na mjukuu wangu ndani, akagonga, nikamchukua mjukuu wangu nikamficha chumbani. Maana nilijua huyo kuna huyo anayekuja huyo inawezekana ni mama mtu. Basi kufungua mlango wangu nikamkuta huyo Mama Salama. Kiukweli kutokana na alivyokuja, unajua kama mtu kaja kishari, na wewe inabidi uwe ufanye mambo ya kishari. Lakini kama mtu kaja kiwema kabisa, na wewe unaenda naye kiwema. Umfungulia mlango. Mama Salama mimi na yeye tumepishana kidogo tu, mimi naona mimi mkubwa yeye kidogo mdogo, umri kidogo lakini ni mtu mzima mwenzangu. Akanisalimia, nikamwambia karibu, ingia ndani. Sababu mimi nilijua hata kama kaja kuomba msamaha, kaja kuchunguza na mengine, maana yule dada ni mbea. Na mimi sikusita kumkaribisha ndani. Nikamkaribisha ndani, karibu. Oh, nimekuja Mama Hasani, kama mtu mzima mimi nimekaa nimeona kile tulichokifanya siku zile sio sahihi. Kwa hiyo dada yangu naomba unisamehe. Nikamwambia mimi
Kwanza nikukatishe kidogo. Kati ya wewe na Mama Salama ni nani mkubwa?
ni mkubwa, Mama Salama ni mdogo, tumepishana kidogo.
Wewe ni mkubwa. Kwa hiyo anakusalimia shikamoo au ni habari za saizi?
Sasa unajua, yani wale wamelelewa katika maisha sijui ya kutokuwa na heshima. Hakunisalimia kiukweli, ila tu aliniambia Mama Hasani za asubuhi, nikamwambia salama. Basi nikamwambia karibu ndani. Kakaa, nikampa kiti akakaa.
Sauti.
Mama Salama kaanza kuongea, oh, mimi dadangu nimekuja siku ile nilichokifanya sio sahihi.
Nikamwambia kitu gani ulichokifanya? Siku ile tulivyomleta mtoto, kwa kweli kiubinadamu mimi mwenyewe najutia kuja kukuletea fujo nyumbani kwako na hukuchukua hatua yoyote ya kwenda hata polisi wala nini. Yaani wewe umeonekana kwamba umetumia nini hekima. Kwa hiyo dada yangu naomba unisamehe. Nikamwambia mimi sina kinyongo na wewe na wala sina ubaya na wewe, kwa sababu kwanza wewe uko nje ya familia yangu. Kwa hiyo kama umejutia kosa lako, mimi sina budi kufanyeje? Kusamehe. Basi kaongea ongea hapo, tukapiga piga story, mwisho wa siku akachomekea ya Latifa, oh, naomba msamee na rafiki yangu. Mama yake kaja kukuombea, kumwombea mwanae msamaha, umekataa. Na mimi pia nimekuja dada yangu, naomba umsamehe pia rafiki yangu yule. Rafiki yangu ndio hivyo tu, ana kuaga na hasira. Nikamwambia nisikilize, wewe kama umekuja kuomba msamaha, wewe njoo kama wewe, na mimi msamaha wako nimefanyaje? Nimeupitisha. Huyo mwenzio atoe miguu yake kama ulivyotoa miguu yako nyumbani kwenu ukaja hapa kwangu, na yeye atoe miguu yake aje hapa kwangu, aje aombe msamaha. Lakini wewe huna mamlaka ya kumwombea yule msamaha. Wewe umekuja kivyako na umekuja kuomba msamaha kivyako, na yeye aje kivyake aombe msamaha. Basi ndo tulipoishia hapo. Mara mwisho nakumbuka akaanza kusema, kwani mjukuu yuko wapi? Nikamwambia umekuja kuomba msamaha au umekuja kumuona mjukuu? Wewe swala la mjukuu wangu wewe liache kama lilivyo. Kama umekuja kuomba msamaha basi mimi nimekusamehe kiroho safi. Unaweza kufanyeje? Unaweza kuondoka. Kweli mama watu akanyenyuka akafanyeje? Akaondoka.
Lakini kwa jinsi ulivyomzoea na jinsi unavyomfahamu Mama Salama, hukujiuliza kwa nini amekuwa mpole kiasi kile? Maana mpaka inafikia watu wanamjibu unamwambia umekuja kuomba msamaha au umekuja kuchunguza mtoto, na akawa mpole. Kwa nini hukujiuliza au na wewe ulichukulia poa?
Yeye kama amebadilika, amekuwa mtu mwema, mimi naona sawa. Lakini kama amekuja kuchunguza ya humu ndani, atajua mwenyewe, kwa sababu inawezekana labda kaja ili achunguze ya humu ndani ya kuhusu mtoto huyo, labda rafiki yake huyo Latifa akamwambia nenda kaombe msamaha wa kinafiki, ukamwangalia na mtoto kama yupo. Kama kaja kwa hilo yeye mwenyewe, kama kaja kuomba msamaha kiukweli na umetoka rohoni, ni yeye mwenyewe. Lakini mimi nimeshautangaza msamaha wangu, kwa sababu mtu kukuomba msamaha, kama kakuomba msamaha inabidi umsamehe. Mimi na mimi nimemsamehe.
Lakini kwa jinsi hali ilivyokuwa na jinsi alivyoingia, alifanikiwa kumwona mtoto?
Hakufanikiwa. Mjukuu wangu nilikuwa nishamfungia ndani.
Hata kusikia kelele kwamba humu ndani kuna mtoto, kuna hiki?
Mjukuu wangu huwa ananisikia sana. Nimemwambia kaa hapo, akaniambia bibi, nikae hapo nisiongee, usiongee mpaka huyu mgeni atoke.
Kwa hiyo tayari ulikuwa umeshampa maelekezo mtoto.
Nilikuwa nishampa maelekezo.
Basi sawa, lakini jinsi hali ilivyotokea, hali ilivyokuwa mpaka hivi sasa, ni kweli umemsamehe Mama Salama au ndo ile tu bora liende?
Mimi mama, kwa sababu amekuja kuomba msamaha. Sisi tunamkosea Mungu mara ngapi kwa siku, na anatusamehe.
Kweli.
Na msamaha ni kitu kidogo sana, ni herufi chache, ila ni neno kubwa sana. Unajua mtu kukuomba msamaha, yaani akishasema naomba nisamehe, msamehe. Sasa ndio maana narudi pale pale, kama amekuja kiunafiki kuomba msamaha, mimi msamaha wangu umetoka rohoni, nimemsamehe.
Haya bana, sisi tunaondoka bana. Leo Mama Hasani ameanza kuwasamehe mmoja baada ya mwingine, mmoja baada. Kwa hiyo haliobaki ni nani ukiachana na Latifa? Kuna mwingine tena?
Ni Latifa tu. Mimi sinago baya na mtu yoyote, ni Latifa tu. Yeye kama anakuja aje aombe msamaha. Lakini kama analeta ujeuri kwa sababu amepata bwana mpya, yeye aendelee naye.
Na akiomba msamaha
Namsamehe.
utamsamehe kweli kweli au ndo anasikia ninakusamehe lakini?
Ndio maana ninachokwambia, nakwambia kitu hivi kwamba akija kwa kuomba msamaha wa kinafiki mimi nitaujua. Lakini kama akiomba msamaha wa ukweli umetoka rohoni, mimi nitamsamehe.
Maana misamaha ya Waafrika tunaifahamu. Mtu anakuambia nimekusamehe, lakini bado atakwambia nimekusamehe lakini sitosahau. Nimekusamehe lakini kwa jinsi ulivyonipiga Basi bwana, ni kumbukumbu yangu. Kwa hiyo ukimsamehe utakuwa umefuta na kile kipigo.
Mimi nitamsamehe na kile kipigo nitakuwa nimeshakifuta. Nitamsamehe tu.
Kwa hiyo malalamiko hayatakuwepo.
Sitolalamika. Akija kuomba msamaha mimi nitamsamehe.
Kisasi hakitakuwepo.
Wala sinaga kisasi na mtu.
Kama Biblia inavyosema, mara visasi havitakuwepo tena.
Na mimi hivyo hivyo havitakuwepo tena.
Kisasi sio chako wewe, kisasi ni cha Mungu.
Ni kweli, na Mungu ndo atakayemhukumu. Mimi sitaweza kumhukumu.
Na wala hautoenda kule kwenye ile mizimu.
Mimi yani hapo wewe usiingilie swala la mizimu. Wewe twende kwenye kuombana msamaha basi, au mengine niachie mimi.
Basi sawa, mtazamaji, tumejaribu kumchimba sana mama yetu, lakini kidogo tunaona na yeye kweli kabadilika. Kaamua bana, kaamua kusamehe endapo kama Ratifa akimfuata atamsamehe, lakini tayari hapo ameshamsamehe Mama Salama. Sasa tunaamini misamaha inaendelea kutolewa. Sisi tutamuomba Ratifa aweze kuomba msamaha bana. Mama Hasani, neno moja kwa Ratifa, neno moja kwa watazamaji.
Namwambia tu yeye, usemi wangu ni ule ule, endelee kununua viroba vya unga ale, ugali ale, yani kwa sababu kwa kweli ana kipaji cha ngumi.
Sio kwamba aje akuombe msamaha.
Yeye akanunue viroba vya unga. Ana kipaji cha ngumi.
Basi sawa, hivyo ndivyo tunavyomaliza. Endelea kuwa pamoja nasi.